Mheshimiwa Mbunge, hali ya uchumi wa wananchi wetu, kipato chao ni kidogo, na wakati mwingine mtu akiwa na mgonjwa uchumi pia unakuwa sio mzuri. Wengine wanauza viwanja, wengine wanauza mashamba, wengine wanauza nyumba. Tunapokabidhiwa magari haya, Mheshimiwa Mbunge, tunafurahi, tunasherekea na tunaishukuru sana serikali na tunakushukuru wewe kama mwakilishi wetu. Mheshimiwa Mbunge, ombi letu sisi kwako kama mwakilishi wetu, gharama ya usafirishaji hususan gari letu litakalokuwa hospitali ya wilaya kumtoa mgonjwa Mkwajuni kwa maana ya hospitali ya wilaya kwenda Mbeya, Mheshimiwa Mbunge, tunaomba iwe bei rafiki. Mheshimiwa Mbunge, wapiga kura wetu hawa tunaweza tukawa tumeleta magari mazuri, lakini kama bei baba isipokuwa rafiki, akina mama wajawazito, wazee wasiojiweza, bado haya magari na uzuri wake hawataweza kupanda. Wako vijana wangu wa bodaboda hapa wanapataga ajali, wakati mwingine fedha zaidi ya 200,000 kutoa ili wapande ambulance wanakuwa hawana. Tunaomba mheshimiwa, walau utuambie na roho zetu zipoe, walau hata ikiwa nusu ya sehemu nyingine, walau kidogo mtu akipata changamoto akiuza hata kitu kadogo aweze kupanda ili gari kuwahi kwenda kuokoa uhai wake. Na kuomba sana baba.
Bei ya gharama za haya magari, mkurugenzi, haya magari tumepokea ni mazuri sana, haya ni mazuri sana, na madereva wetu wataendesha vizuri sana, lakini hatakuwa na thamani kama wananchi wangu wataendelea kufa wasipopanda magari kwenda kutibiwa Mbeya kwa sababu ya gharama. Kweli si kweli? Leo gharama ya kumchukua mtu kutoka hapa Mbeya, yule dereva shoti yule anatembea mwendo mkali sana kutoka hapa mpaka Mbeya. Jamani, mnatoa shilingi ngapi huko mnapopata dharura kupeleka wagonjwa Mbeya? Shilingi ngapi? 220,000. Mganga mkuu, mkurugenzi, wananchi wetu wanatoa shilingi 220,000 kwa ajili ya kuweka mafuta na kumlipa dereva kwenda Mbeya kupeleka wagonjwa wa dharura. Sasa nilikuwa naongea na mganga mkuu pale, tumekubaliana hivi, kwa haya magari yetu kutakuwa na condition mbili. Condition namba moja, kama mgonjwa ni wa dharura sana na mama mjamzito na mtoto mdogo mwaka 0 mpaka 5 au 6 anaumwa na daktari amethibitisha kwamba lazima aende rufaa Mbeya, ni bure. Condition namba 2, mgonjwa yeyote kwa matakwa ya muuguzi, si kama nitakuwa naelewa Kiswahili kinaeleweka hicho, kwa matakwa ya muuguzi. Yaani mimi hapa mzee Kilongozi ni katibu wangu, anaumwa sana, nimeona kidogo matibabu ya hapa, nikate rufaa niende ya rufaa. Namwambia mganga nataka nimpeleke mimi mwenyewe, nina hela zangu, nataka nimpeleke mzee Kilongozi wapi jamani? Mbeya. Kwa hiyo serikali inakutolea ruzuku, badala ya kulipa shilingi 250,000 220,000 kule Mwambani, ukija kwetu unatoa shilingi 120,000. Ndambira makofi.
Nimekabidhi magari mawili kati ya magari manne ambayo tunayo kwenye halmashauri yetu ya wilaya Songwe kama ambulance. Tuna kanda tatu au kanda tatu. Kanda namba 1 ni kule Kapalala, ni mbali sana kunakochukua kata za Ngwala, Udinde na Kapalala. Ngwala, Udinde na Kapalala ina save huko, na kituo cha afya iko pale Kapalala, kinaitwa kituo cha Kwimba. Kwa hiyo vile vile tumepeleka ambulance pale. Hapa maeneo ya mjini tuna kanda ya Saza, Mbangala, Mwambani, Mbala pamoja na Mkwajuni yenyewe, Iseche. Tumeweka ambulance hapa, na hapa ndo makao makuu ya wilaya. Tumeweka ambulance vile vile itakayosaidia dharura zote, kwa sababu watu wanatoka bondeni, watoka hata huku Udinde, Ngwala, Gua, wanakuja hapa kama wilayani. Kwa hiyo tumeacha ambulance hapa. Lakini ambulance nyingine tumepeleka pale kituo cha afya Mbuyuni kwa ajili ya kata za bondeni, Galula, Mbuyuni, Mwambani, no, Galula, Chang'ombe, na Mkukwe kule Mweza, Manda, Totowe pamoja na Magamba. Itasevu kwa ajili ya Kituo cha afya cha Mbuyuni. Kwa ujumla yake tuna ambulance 4. Kwa na leo tulikuwa tunakabidhi hizi mpya 2. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, ambaye ametupatia magari ya kwa kuangalia jiografia ya wilaya yetu ya Songwe. Itakumbukwa mwaka juzi alikuja Mheshimiwa Ummy Mwalimu kama waziri wa afya, nikamuomba tuongezee ambulance 2 na leo hadi imekamilika na zimekuja. Kwa hiyo namshukuru sana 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 sana.